Nafahamu wapi ulipotoka na kitu gani umeenda kukifanya, na kuamuru haraka sana, vua hicho ulichokivaa.
Chendu, mbona unapenda kunifuatilia fuatilia sana? Hichi kitu nilichokuwa nacho cha kwangu mimi, hakikuhusu wewe.
Nimesema sina muda kubishana na wewe. Vua ulichokivaa.
Ileta sagala bigwa, bigwa, bigwa.
Siwezi kukupatia.
Sawa.
Chendu, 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 Chendu. Basi nakivua. Nakivua.
Hili ni onyo tu. Endapo utarudia tena, nitakuteketeza wewe pamoja na familia yako yote.
Mke wangu.
Wewe kule! Usisituke. Nilikuwa nakutania. Ujambo?
Jambo mjomba, karibu.
Asante. Jamani, nyi mna mikono jamani. Check siem. Hii. Check linanasi hili. Safi kabisa. Mimi nimejaribu kupanda kule. Kinanasi kile kimeota kama vile chungwa, kimekaa hivi. Kimenyaukiana, mkono sina. Shida mikono yetu tunatumia sana kwenye masuala yetu. Ndio maana tukipanda kitu kinakaa tu kama vile kimenyauka. Nimetoka nyumbani huko, sisi tuna majanga. Nikasema ngoja nikuone kole, kwa sababu we BFF unaweza kunisaidia kitu. Mimi nimepotelewa na mjomba wangu. Na kama unavyomjua mjomba wangu, wewe rafiki yake, maana yake BFF. Unaelewa maana BFF?
Sijui mjomba, si unajua si waduda kijijini tena.
Maana yake hivi. Bifu nani? Bafuni. Fafatuka uone kama kuna mtu atakusaidia. Sasa wewe na yule mpo BFF. Nikasema lazima niende. Nimefika kwenu pale, wamesema yupo kule kwenye shamba la mananasi. Anajisikia hamu ya mananasi, anakula mananasi kwa mrija.
Ni kweli mjomba, nilikuja kuchukua matunda kidogo.
Sawa. Kwa hiyo sasa mimi naomba nikuulize, Kole, shoga yako yuko wapi?
Nina muda kweli sijaonana naye toka alivyowekwa ndani. Hivi hapa nimekuja kuchukua matunda, nilitaka nimpitishie pale jioni kwao.
Yaani wanawake nyi mna siri sana. Ingekuwa sisi wanaume mapema tu tumeshamkamata mtuhumiwa. Lakini kila sehemu unapoenda unaambiwa mimi sijamuona, mimi hivi. Hata we BFF unasema hujamuona. Toka amewekwa ndani we hujamuona. Wakati huu Bennett Bennett kwich kwich huku na kule, mnaenda kudanga wote. Kudanga. Samahani. Mnaenda kutembea wote kisimani wote, saizi unasema hujamuona. Acheni kunificha jamani. Mimi na utu uzima huu nianze kuhangaika kwenye mashamba ya mananasi huku kumtafuta mtoto mdogo kabisa yule. Mimi nikimkamata yule mimi naweza kumng'ata kole. Nitajie yuko wapi huyo mtu, yuko wapi? Niambie tu, mimi rafiki yako.
Kweli mjomba, sifahamu. Ningekuwa nafahamu ningekujuza. Na hata hizi taarifa zako zimenishtusha kiasi.
Sasa huyu mimi nampata wapi? Yaani kama kuna kijana ndikamfungia ndani, mimi naanza kudili na huyo kijana mpaka na yeye mwenyewe. Na hapa nina mawili. Sasa hivi nikishindwa sana naanza kutembea na mafuta. Ili nikimkamata tu kijana huyo mimi naye. Yaani nikimkamata tu kijana huyo mimi na, kwa sababu hawezi kutoroka hivi hivi. Lazima kutoko kuna mtu nyuma yake.
Bwana Chendu alichokifanya, alimnyonga mke wangu na kunitishia kuwa nimpe ile kinga, nisipompa atamuua mke wangu. Kwa kuwa mimi nampenda mke wangu, ilibidi niivue na kuiweka chini.
Ghafla ile kinga ikapotea. Na ndio maana nimerudi hapa mtaalamu, naomba unisaidie.
Sawa, naomba urudi nyumbani, kwa sababu hata ujio wako hapa Chendu anaufahamu. Anajua umefika hapa. Wewe nenda, mimi nitajua jinsi ya kudili naye.
Sawa.
Nani bwana kaka? Kwani huyo Chendu yeye ni nani? Labda umejaribu hata kumsema kwa wazazi wako. Au anamchanganya kaka watu cheki. Pengine huyu nisinge kwamba tatizo ya Chendu, huyu angekuwa alingana na lori sema tu ndio hivyo kanazidi kukonda. Huyu Chendu huyu angekuwa hata mstopishi kwenye mishe zake. Huyu angekuja na kuku sasa ndizi. Nakuwa nachoka yani.
Kwa nini unapenda kuropoka sana?
Nisamee.
Mara nyingine nitakupa adhabu.
Mimi sitaki tena kwenda kulima huko shambani. Nitakuwa mpole.
Ukimuona mwana kijiji yoyote huko, utamwambia mjomba wake Memena anamtafuta Memena popote alipo.
Sawa mjomba.
Kole.
Abe.
Ulisema nanasi ili ulitaka kumpelekea yeye Memena.
Ndiyo mjomba.
Mimi hapa mimi si mjomba wake Memena.
Ndiyo.
We nipe, mimi nikimuona na wewe sikumpa tu. Nipe moja. Ili hapo kubwa kubwa ile. Nikataka kushangaa, we ulifukua mcheshi hivi unaweza kukosa kunipa mimi nanasi. Mpodi the way, malavi davi the way. Inaenda kutumbukiza mlija kwa hapa. Nalinyonya ili mpaka linakonda hivi. Aya, mimi naenda.
Ah, mjomba karibu.
Aya, japokuwa najisikia uchungu sana, umenilainisha na ile nanasi.
Poleni.
Aya, asante. We Kole, mananasi mmepanda kwa ndani mmeweka nini?
Mbolea mjomba.
Nanasi zito mpaka limenidondosha. Nanasi hili zito kama mwanangu mmoja anaitwa Tuku. Bahati mbaya tu mambo haya yanatokea.
Pole mjomba.
Asante mjomba. Unaweza kusema mjomba leta ile nanasi. Hapana, halijanishinda. Naenda nalo hili.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bakemalo
Dadangu jamani.
Wewe.
Jamani, shemeji yangu ana baya. Sio kwa kupendeza huko.
Karibu mdogo wangu. Karibu, karibu mama.
Dada umenenepa.
Bwana. Karibu, karibu. Karibu mama.
Tayari nini humu?
Mdogo wangu mchokozi. Karibu sana, nimefurahi kukuona. Lakini katika hiki kipindi ulichokuja hamna usalama kabisa hapa nyumbani. Halafu kwa nini umekuja bila kunipa taarifa? Ungenipigia hata simu.
Dada Odoa, mimi nimekuja hapa mara moja. Nina matatizo kwenye kazi yangu. Bosi wangu ananitaka kimapenzi, alafu ameoa na mimi wala simuhitaji. Na ndio maana nimekuja kutulia hapa nyumbani kwako mara moja. Ila kuna kazi naifuatilia. Ikienda sawa naondoka mimi muda wowote.
Pole sana kwa yaliyokukuta. Ila tutakavyoishi humu ndani mvumilie. Shemeji yako unamjua. Dakika mbili amecheka, dakika mbili mkorofi.
Wala usijali dadangu, mimi nishamzoea shemeji yangu. Kwa hilo hata usipate shida. Alafu dada Odo, vipi kuhusu mahusiano ya Kavungwa na Memena?
Sitaki kusikia ukimwongelea Kavungwa. Mdogo wangu, sitaki ujikumbushe maumivu uliyoyapitia.
Hayo mambo yameshaisha. Ninachojua kwamba Kavungwa na Memena watarajia kufunga ndoa ndani ya hizi siku mbili.
Kagana yombe na malangwa.
Mtemishi. Kiongozi. Heshima yako.
Asante.
Mimi hapa nimetoka huko shambani huko. Nikasema niende nikatalai talai. Nimepata ile ndio bwana moja.
Umevuna mengi sana wewe.
Si mengi. Sijavuna mengi. Mwaka huu yamekataa mvua hizi. Ndio nimelipata ili hapa kidogo, nikasema ngoja niende nikalinonosore nyumbani.
Sawa, ni vizuri. Hata mimi pia natumia hiyo.
Kiongozi kashalitaka. Wewe ili unakulaga.
Swadakta,
Sasa wewe ili lote zima unaweza kumaliza peke yako. Kiongozi hawezi kuulizwa hili. Sawa kiongozi, ili hapa.
unahisi mimi ni sahihi kulibeba ile?
Mimi nilikuwa nataka nikuonyeshe ukubwa wake tu, lakini kwenye kulibeba lazima nikusaidie kiongozi.
Obize wacha wafufuliwa bano balechokolwa ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa.
Dada, wanaoana?
Sasa basi tuachane na hayo bwana mdogo wangu. Vipi kuhusiana na zawadi za huko mjini, umeniletea zawadi gani? Kama kuna zawadi yoyote umeniletea mdogo wangu, unipe shemeji yako akiwa hayupo.
Sawa dada, usijali. Nimekuletea pamoja na shemeji.
Mimi ndo maana nakupenda cheupe wangu.
Mimi naitwa Ambone aka Kipipi. Mtaalamu, mimi nimekuja. Ujaji wangu mimi nimemchokoza mama huko. Lakini sio kama ndo nimemwanza, kanianza mwenyewe. Kanipigia mdogo wangu. Damu nzito kuliko maji. Nikasema nini, nikajifunga mimi, niende nikamkomeshe. Nimemchamba. Hakunijibu, hakuniguna, hakunikoa. Alichokifanya yule mama, akaanza kunizunguka, kanizunguka, akajitoa kopi karibia 6. Baada ya hapo ananiuliza, "Vipi? Bado unaendelea na ugomvi?" Nikasema, mimi na wewe na ugomvi wapi na wapi? Ndio, hata nyumbani sijapitia. Nilichokiamini mimi dawa ya moto ni moto. Nimekuja kwako mtaalamu, nataka moto na dawa nikamtibu yule mama.
Umeticha. Alikuwa ana swali ila akaisha kusikia.
Ndio hivyo mtaalamu wangu.
Umekuja siku ambayo mimi huwa sifanyi kazi kabisa.
Tena safari nimekutana na wewe mwenyekiti. Mguu unavyouona huu ulikuwa ni wako.
Mguu ulikuwa kwangu mimi? Ina maana mguu wa kwangu mimi umetoka nyumbani au umetoka wapi? Na kama umetoka nyumbani kwa masuala ya mpenzi wako kupotea, ndio Roza shemeji yako alishaniambia. Na yeye mwenyewe ndio aliniambia kwamba anaweza kumtafuta yeye mwenyewe.
Mwenyekiti, shida mimi sina chochote na Nderoza umemwambia tatizo pesa.
Haswa hapo hapo kwenye pesa ndipo tuliposhindwana mimi na yeye. Kama kakuagiza uniletee pesa, sawa, lete niweze kukusaidia.
Mwenyekiti, fanya huruma tu. Mimi binadamu kama wengine. Naomba unisaidie.
Hata mimi kwenye uongozi wangu nilitoa kitu ndo kupata huu uongozi. Unafikiri kuna mwananchi wote alinipigia kura mimi? Si mlinikuta tayari nimeshakuwa kiongozi.
Kwa hiyo naomba uende alafu utarudi kesho. Kitu kingine, huwaga sitibii kitu ambacho sijui chanzo chake ni nini. Kwa hiyo nipe muda niangalie, alafu ukija nitakupa hiyo dawa.
Mtaalamu wangu, kama mchana kanichezesha shere hivi, usiku mimi nitapona? Nilikuwa naomba huruma yako nahitaji hapa mimi. Unipe japo nikanyunyize kidogo kwenye zile pembe nne ili niweze kulala kidogo. Kesho nikija ni kidogo.
Mimi naamini wewe Kiswahili unakijua vizuri na unasikia. Nimesema hivi, leo sio siku yangu ya kufanya kazi. Naomba uondoke, utarudi kesho.
Aya sawa mtaalamu wangu, asante. Saa 12 kuku ajanya mimi niko hapa.
Ngoja kwanza, ngoja. Labda hata alikuazima hata chumvi ukamnyima.
Mimi na mambo yangu kichwani nayo nichanganya.
Mwenyekiti, hata kama unajua na wewe una moyo kama sisi mwenyekiti. Alafu tambua yule ni mchumba wangu. Alafu nampenda kali kweli. Fikiria ingekuwa ni mke wako wewe umkose, alafu mimi ndo niwe mwenyekiti nikujibu hivyo. Unachukuliaje mwenyekiti?
We vipi? Usiniletee uchulo wako hapa. Muda ambao ninaupoteza kwenda kumtafuta wewe mpenzi wako sijui wapi, sijui wapi. Unategemea mimi nyumbani kwangu ninaacha nini?
Mwenyekiti, nakwambia hivi, laiti kama nisipompata mchumba wangu na wewe nakufuata na utajua mimi ni Makonde au Muha.
Duniani tunapita, duniani tunapita. Ukweli tusijisahau.
Wewe vipi? Usinitishe wewe. Mimi ndio mwenyekiti wa hichi kijiji, na ukiendelea sana hizo za kunisumbua nitakupa kesi.
Kagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegalo chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mpigwa pigwa pigwa. Yabizile gagala mpigwa pigwa pigwa. Mungu twina gengu nani pigwa pigwa pigwa. Aliyolo shiko wakwiza pigwa pigwa pigwa. Ile nabo katili wingeno ololigwa. Lolo ebizendo wa